Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na kipindi chetu inshallah taala, Alhayatu Zawjiyya. Ni kipindi chenye kuangalia namna gani tutaboresha maisha ya ndoa. Mara nyingi wengi vijana wetu, mtu anaingia kuoa hakujipanga kuielewa ile ndoa vizuri. Insha Allah ndio tumechukua juhudi, insha Allah tufanye vipindi kama 30 hivi viwe vitamsaidia insha Allah taala, namna gani, ni nini malengo kabla kuingia kwenye ndoa, faida nini insha Allah taala, matatizo yakipatikana yatatatuliwa vipi. Hizo insha Allah tutamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa vipi na wake zake, aliishi vipi na alitupa mwongozo gani kwenye maisha ya ndoa, ama wanandoa wataishi vipi kwa furaha insha Allah. Hii ikiwa ni kipindi cha pili, part 2 insha Allah zitaendelea. Part 2 leo tutaangalia nini malengo ya ndoa. Malengo ya ndoa nini? Tuangalie vizuri, isije ukawa umeingia kwa malengo ambayo hayaeleweki, mara ghafla utasikia ile ndoa imekuwa imevunjika. Alafu part 3 biidhnillahi alkarim tutaangalia nini faida ya mtu kuoa, faida yake nini kwa yule mwanamke, kwa yule mwanamume, hawa wanandoa kule kuoa wanapata faida gani? Alafu insha Allah na baada ya hapo tutaangalia sasa, uko tayari, umejua faida yake nini, umejua malengo ndiyo haya muhimu ya kuingilia. Baada ya hapo sasa uko tayari kumchagua mwanamke. Hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa guideline, ametupa nidhamu, ametupa angalia kitu fulani kule unapochagua, angalia kitu fulani na kitu fulani. Tutakuja kueleza vizuri. Na kule mwanamume amekuja akamtaka mwanamke kumoa, sasa yatakana na wewe uangalie kitu gani. Alhamdulillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwafunulia vizuri kabisa. Insha Allah hizo ndizo zitakuwa program na zitaendelea vizuri insha Allah taala. Ndio mwenye kutaka kuoa, kama tulivyosema, nchi nyingine kama Indonesia na wapi, mtu anatakiwa, inakuwa ni compulsory, lazima uwe umeisoma ile ndoa, usije ukaingia kutaka kuharibu kila kitu. Mara nyingi huwa ukielewa ile ndoa, kuoa ni kama ndege kuirusha, lazima ukiirusha uko juu ujue namna ya kuiteremsha pia, usiwe waingia kispidi spidi, patikana matatizo kidogo. Sasa ndio insha Allah tutaangalia hizi vipindi namna gani, aya za Mwenyezi Mungu zasema vipi, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zasema vipi, namna tupate mwongozo mzuri kwa vijana wetu insha Allah. Tufanye ndoa zitakazokuwa zamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umeingia kwamba umejiandaa na waijua ile ndoa, umeisoma. Ndio kule amefanya compulsory, lazima uende uisome, pate cheti, uwe umepata certificate kwamba umeisoma, umeielewa ile ndoa, ndio utapata marriage certificate, ukubaliwe hata kuoa. Sisi hatukufika hizo insha Allah, lakini tutafanya tu mwenye kuwa atakuwa na wakati wake biidhnillah alkarim, iwe yenye kumsaidia tunufaike sisi na watakao kuangalia insha Allah. Taarifu zawaj fil Islam, nini ndoa ama malengo ya ndoa yatakuwa ni yapi insha Allah taala. Ndoa ni contract, iqdun baina rajuli wal mar'ati. Kwenye Uislamu, kwenye dini yetu, ndoa ni contract baina ya mwanamke na mwanamume, ambayo contract yenyewe inakuwa ni sababu ya kuhalalisha tendo la ndoa, kitu ambacho kabla dakika 10 kilikuwa ni haramu. Ingekuwa mmelala pamoja mkapatikana ni zinaa, ni aibu na kila kitu, itakuwa ile contract mara moja ikisha Kuwa imefungwa ile iqdu nikah msikitini, tayari wewe ukishaondoka hapo, alhamdulillah, waweza kwenda kwa lala na mke wako ndani ya nyumba ya babake, kila kitu na kila mtu ameridhika. Hivyo Mwenyezi Mungu ametufungulia hiyo ndoa, inakuwa imebarikiwa na alhamdulillah, akapatikana na mtoto mimba, kila mtu furahi, kila mmoja utangaza. Opposite yake, aksi, ni uwe umelala na mtu kiharamu, mara ipatikane mimba kwa njia ya haramu, hasa ndio aibu, shida, mara wengine wanaua, wengine ni hivi, inakuwa maneno yanaenea na mabaya hasa. Na lengo kubwa ni kwamba wewe waingia kwenye hii contract ni kwamba upate dhuria saliha, upate familia njema, upate watoto wema insha Allah, wa mujtamaun salimun, na ipatikane ndoa. Ni moja kwenye hadafu ya ndoa ni kwamba zipatikane jamii ambazo hazina matatizo, kwamba huyu hajulikani babake, yule hajui nani aliyomtia mimba, anlala na huyu na yule, kila kitu imeletwa. Wewe umetiwa kwenye contract, mume wako ni huyu, huyu ndiye halali yako, umehalalishiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kulala ni kulala na huyu mke wako na huyu mume wako. Ijulikane yule mtoto akitoka, ajulikane huyu mtoto babake ni fulani kutoka mahali fulani. Hata kama amewacha mali yake atarithiwa na yule mtoto, isije ikawa chaos, so mambo ambayo hayajulikani. Wazawaju min umuri lkhair, na ndoa ni moja kwenye mambo ya khairi yenye baraka. Alladhi yanbaghi almubadaratu ilaiha, yafaa mtu afanye bidii kuingia kwenye ndoa haraka haraka ikiwa ana uwezo. Na ndoa yenyewe ndio tunajaribu kuielewa hiyo ndoa. Hiya sunnatullahi fil ardhi, hii ni sunna ya Mwenyezi Mungu kwenye ardhi kutoka Nabiyullahi Adam mpaka kesho. Mwenyezi Mungu ameipanga watu kuoana, na ni moja kwenye njia ya kuamirisha ardhi, wanadamu wapate kuendelea, wapatikane wale wanadamu. Wewe umezaliwa na wewe uzae na yule azae, ndiyo mambo yaendelee mpaka Mwenyezi Mungu anapopanga dunia kumalizika. Na nini hukmu zawaji fil Islam? Hukmu yake nini? Tulisema tutaangalia hukmu za ndoa nini. Hukmu unaambiwa ya ndoa ni mandubu, ni sunna, ni jambo lilopendwa na Mwenyezi Mungu na mtumi wake, ni sunna ya mitumi na watu wema. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasisitiza vijana wenye uwezo kuoa. Akasema sallallahu alaihi wasallam, ya ma'shara shabab, enyi wavulana, enyi mashabab, man istataa minkum albaata falyatazawaj, mwenye kuwa ana uwezo. Albaa, wanazuoni anasema ni nguvu ya kimili, ni nguvu kwamba una uwezo kumwangalia yule mwanamke, ni nguvu ya kumtimizia lile tendo la ndoa, kumtimizia kuweza kumwangalia, kumlisha, yale majukumu ambayo babake huwa anayasimamia yatakuwa yamemuondoka yeye, sasa yankuja kwako. Hasa wewe ikiwa una uwezo kuchukua ile responsibility, falyatazawaj, aowe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuendelea kwenye hadithi, wa man lam yastati, mwenye kuwa ameshindwa, huna uwezo, fa alaihi bisawm, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asisitiza kwamba ufunge, fa innahu lahu wija, ndio hiyo itakuprotect na maasi ile hamu ya kutaka mwanamke, kutaka ama mwanamume na nini, ile itakuwa inashuka. Sasa ndio tumeletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, una uwezo, fanya bidii haraka uoe. Huna uwezo, basi endelea kufunga mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikukundulia mambo yako, akikupa afya na nguvu, ndiyo uweze kuoa. Ndio utaona hadithi kama hii ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inakuwa inatupa irshad, mwongozo kwamba vijana tufanye bidii kuwaozesha mapema, ikiwa uwezo umepatikana wawe Ni wenye kuoa. Mpaka kwenye hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema haki za kijana kwa babake ni tatu. Moja ya kwanza ni kwamba an yuhsina isma, jina lake amchagulie jina mzuri, ampe elimu. Haki yake ya pili, amfundishe kuandika, kusoma, ampe elimu. Ya tatu, wayuzawijahu idha balagh, na akifika miaka ya kuoa amwozeshe. Ni haki ya kijana kwa babake kwamba amsaidie aingie kwenye nyumba yake ya halali na yeye kuendesha maisha. Na nikah ama zawaj, mara nyingine tulisema hiyo ni mandub, ni sunna. Kuna mara nyingine inakuwa ni haram kule kuoa. Ni idha tazawaja rajulu min ihda maharimihi, kule kuondoka kuwaoa wale waliolistiwa na Mwenyezi Mungu kwamba hawa ni haramu kuwaoa, ukaondoka kutaka kuwaoa hao inakuwa ni haramu. Hurrimat alaikum ummahatukum, Mwenyezi Mungu anasema hawa hawa tuliowalisti hawa ni haramu kuondoka kuwaoa. Mama zenu hamwezi kuwaoa, binti zenu wa banatukum hamwezi kuwaoa, wa akhawatukum, sista zenu, ndugu zenu wa kike hamwezi kuwaoa, wa ammatukum, ameme zenu, ni ndugu yake babako huwezi kumwoa, wa khalatukum, khalati zenu, ndugu yake mamako huwezi kumwoa, wa banatul akhi, na binti za ndugu yako wa kiume huwezi kuwaoa, wa banatul ukhti, na mabanati wa ndugu zako wa kike ama ndugu yako wa kike huwezi kuwaoa, ni haramu inakuwa. Wa ummahatukum allati arda'nakum, na mama zenu wale walowanyonyesha. Pengine mamako alikuwa na shida, pengine kwa sababu moja ama nyingine akawa amekunyonyesha kwa kushibisha takriban mara tano na vizuri, si mara moja tu hivi dakika kidogo amekunyonyesha, anayo huyu ni anakuwa ni kama mamako, huwezi kumwoa. Wa akhawatukum min arridaa, na ndugu zako wa kike ambao wa huyo mama aliyokunyonyesha pia ni haramu, huwezi kuwaoa. Ummahatu nisaikum, na mama wa wake zenu, mke wako mamake kwenda kumoa inakuwa ni haramu. Wa rabaibukum allati fi hujurikum, na wale watoto wa mke wako, binti wa mke wako pia nao huwezi. Allati dakhaltum bihinna, ikiwa umelala na mamake yule mtoto anakuwa daughter in law, anakuwa ni step daughter, sorry, inakuwa step daughter wako, huwezi kulala na yeye, kumwoa. Wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum, na wake wa watoto wenu wa kiume. Mtoto wako wa kiume ameoa, ana mke wake, yule wewe huwezi ukawa unamuoa. Antajma'u baina al-ukhtaini, una mwanamke umemwoa na umempenda ukhti yake, kule kwa wote wawili ni haramu, huwezi kuwaoa wote wawili, mwache moja umuoe wa pili, moja akifa waweza kumwoa wa pili, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu ardah, alipomoa Sayyidatuna Ruqayya mwanamke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipokufa akamoa Ummi Kalthum, alimoa binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam wa pili, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpenda tabia yake mpaka akamwozesha binti yake wa pili baada ya kufa. Lakini kule kuwa wa pamoja na wote wako hai kwamba huyu ni mke wako na huyu ni mke wako, hakuna, ni haramu pale, inakuwa ndoa inakuwa ni haramu. Na ndoa inakuwa ni haramu ikiwa huna uwezo wa kuweza kulala na yule mke wako, huna uwezo kinguvu, inakuwa ni haramu. Na hukumu ya ndoa mara nyingine inakuwa ni wajib, inakuwa ni lazima. Ikiwa hufanyi, hutooa, utapata madhambi. Hiyo nayo ni kwamba mtu ana uwezo Ana nguvu, ana pesa, ikiwa uwezo wa kumwangalia yule mwanamke, zile responsibility, nguvu anazo, afya anayo mzuri, alafu naiona kwamba mimi nikiendelea hii ni hali hini nitaangukia kwenye zinaa na matamanio, nitaangukia kwenye zinaa na uwezo unayo pale, inakuwa ni wajibu, lazima uoe. Kama hutooa kwenda kujihifadhi matamanio yako ukamaliza kwenye njia ya halali ambayo ndio moja kwenye lengo la ndoa, kule matamanio yako. Mwanadamu alivyoumbwa, mwanamke na mwanamume huwa na matamanio hasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufungulia kwenye njia ya halali, mufanye ile contract sasa, anakuwa ni halali yako. Sasa ikiwa una uwezo na hufanyi tu pale, unapata madhambi na neema zawaju ahadu ni'ami allati imtanna Allahu ta'ala biha ala ibadihi, ni moja kwenye neema kubwa kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake, na ni jambo la kupendekeza na ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na moja kwenye malengo ni kwamba kule kuendeleza ubinadamu. Wewe leo umezaliwa na wewe utazaa na wewe utazaa, wewe umetoka kutoka Nabiyullahi Adam. Mfano mimi babangu, babake, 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 aenda kutoka Nabiyullahi Adam mpaka imefika kwangu, na mimi nitakuwa nimezaa na huyo atazaa, ndio ubinadamu ama alinsania albashar itakuwa inapatikana, annaslu albashari, kule ubinadamu wa wanadamu wanapatikana kuwa wako wanaendelea kizazi na kizazi na kizazi zinaendelea. Moja kwenye malengo makubwa ni istiqraru linnafs, utulivu mwanadamu anayopata. Mwenyezi Mungu alisema wa min ayatihi, moja kwenye ayat, moja kwenye muujiza mikubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, kwenye nafsi zenu. Nabiyullahi Adam alipokuwa peke yake, Mwenyezi Mungu akamtoa mfupa akawa amemuumbia mwenzake. Kizungu the other half wanavyosema, ni kama wewe ni nusu, umepata nusu ya pili kukukamilisha. Ule mwanadamu furaha yake kukamilika ni vizuri, ni kwamba umepata mtu uko na wewe sasa, huwa unapata ule utulivu. Ndio moja kwenye malengo makubwa ni kupata sakina, utulivu, kila mmoja kuweza kumtuliza mwenzake. Na mwanamke huwa ana haja muhimu ni kwamba ana needs, kwamba humhitaji kwa na mwanamume kwenye maisha yake, na mwanamume pia anahitaji kwenye maisha yake kupata ule utulivu, zile furaha zinazopatikana kwenye ndoa, lazima kila mmoja ampate mwenzake wakamilishane. Ndio wanasema my other half, hafu moja mimi ni hafu, aje yule hafu wa pili, tukamilike, tupate maisha ya furaha ya kusaidiana. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hikma kubwa ya kuleta ndoa ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kizazi kihifadhike. Tulisema wanadamu waendelee kuwa wako. Ikiwa wewe hutozaa, yule hatozaa, yule hatozaa, yule hatozaa, baada ya miaka 100 atakuwa hakuna mtu. Sasa lazima huyu azae, huyu azae. Ndio hata nchi nyingine zilofanya nini mipango kwamba mtu kama China na wengine hakuna ruhusa ya kuzaa more than mtoto moja. Sasa inakuwa ni tabu. Baada ya miaka kadhaa wameona tukiendelea hapa huku wengine wanazeeka na huku hawazaliwi watu watakuja kumalizika. Sasa ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hikma kubwa ya kupatikana ndoa kwenye maisha ni kuendelea. Wale wanadamu wanabadilishana, huyu amekuwa mzee, amekufa, amewacha mtoto wake na mtoto wake atazaa, na hivyo mpaka mwisho wa dunia. Na alafu hikma kubwa Mwenyezi Mungu kuleta ndoa ni kwamba tuhifadhike, kila mmoja awe ako kwenye relationship, ako kwenye contract, ako kwenye ndoa ambayo itakuwa imemhifadhi yeye, amehifadhika na zinaa, yule mwanamke amehifadhika na zinaa, na wale watoto watakaotoka wamejulikana, mama yao ni fulani, baba yao ni fulani. Jamii itakuwa ni mzuri, Haitokuwa imeharibika, hajulikani huyu ni wa nani, huyu ni mke wa nani, huyu ni mume wa nani, walala na kila mtu. Ndio maradhi Mwenyezi Mungu moja kwenye adabu kubwa aliyoleta baada ya wengine kwamba hawasikii kufuata hiyo ama huyo mwongozo, ndio ikapatikana AIDS. Umefanya na kila kitu, kibati cha Mwenyezi Mungu ndio utakwenda mtoto haramu, alafu mara unapata ma AIDS, alafu na yanaokungojea kwa Mwenyezi Mungu pengine ikiwa hukuwahi kutubia ni mengine. Hasa moja kwenye hikma tulisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni utulivu upatikane ndani ya nyumba baina ya mke na mume, na ilaka na ndoa imeletwa kuhifadhi sipatikane hizi relationship ziwe za haramu nyingi, huyu yuko na huyu na yule na yule na yule, mcheze huyu na kila kitu. Kuna ile feelings na kwa yule mwanamke ataanza kukupenda na wewe umpende, iweni nyinyi na kila kitu. Alafu pia unapata neema kubwa nyingine kwamba umemuoa huyu mwanamke, sasa familia yake yote inakuwa ni mashemegi zako, umepata familia nyingine, na yeye huyu mwanamke pia amepata familia yako. Sasa ndugu zako wa kike, wa kiume, mamako na nani, mashemegi zake wamekuwa ni familia yake. Sasa imekuwa kuna mapenzi ya gurupu nyingine ya watu, na hawa ilosababisha ni ile ndoa. Na halafu ni kumtukuza yule mwanadamu. Mwanadamu si kama mnyama, ng'ombe hivi atakwenda kwa ng'ombe yote ampande azae na yeye. Wewe Mwenyezi Mungu amekutukuza, walaqad karramna bani Adam, hakika tumemtukuza huyu mwanadamu. Hasa amekutukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba uwe una mke wako, huyu ndiye halali yako, huyu ndiye mume wako, halali yako. Wewe si tu kama mnyama uende tu ulale na huyu, ulale na yule, ulale na yule, zaa na huyu, zaa na yule, utakuwa wewe na mbuzi, wewe na kuku, wewe na ng'ombe, hakuna different. Lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametupa akili, ndio tukapanga tukafanya cheti, mpaka tukafanya cheti, kuna ile marriage certificate, nitaonekana, nitajulikana na wal ishrafu ala albayt, kwamba nyumba inapata utukufu fulani, kwamba ukajulikana wewe, mimi mashallah ni mke wa fulani, mimi ni mume wa fulani. Alhamdulillah, yule mwanamke alhamdulillah, ile nyumba si sawa sawa tu hivi na nyumba ambayo haina mume ama haina mwanamke. Alhamdulillah, wa ile nyumba imetukuka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwapa watoto, ambayo ni moja kwenye malengo makubwa kwenye ndoa unapoingia, ni kwamba upate dhuria saliha, hasa huwa ni neema kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, insha Allah tulivyosema, tutaangalia kwenye durusi zetu hizi, silsila na vipindi hizi zinazokuja, ahkamu zawaj. Tulisema kuna mara nyingine ni halali, mara nyingine ni haramu, mara nyingine inakuwa ni sunna. Kule kuchagua, hapo ndipo unapopata ama unapofeli, utachagua vipi? Tutasaidiana tuangalie hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chagua mwanamke, chagua mume wako, na tutaangalia ndoa zitasihi vipi. Kuna mara nyingine zile ndoa hazisihi kabisa. Mara nyingine mko pamoja, mnafikiria mko pamoja, kumbe ni kwa njia haramu. Utulivu unapatikana vipi? Yakija matatizo na shida na nini, napo utayatatua vipi? Tulisema tutamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam insha Allah. Inayofuatia baada ya sasa biidhnillah, darsa ya tatu itakuwa nini faida ya ndoa? Nini faida? Mimi nataka kuingia jambo fulani kulifanya, faida yake nini? Ukijua faida, mara nyingi kwambiwa wewe hapa ukatia investment kidogo unapata malipo makubwa sana, mtu huwa unapata encouragement. Inshallah ndio tutaangalia hapo, tutamalizia hapa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.